Mshikaji anaitwa Rota, yuko hapa anafanya biashara yake, anauza mashati, yuko amechangamka kweli kweli, anaita wateja waje wamuungishe. Lakini kwa bahati mbaya sana, siku hii ya leo haikuwa siku njema kabisa kwa upande wa Lota. Lota hakupata mteja hata mmoja, basi alinyong'onyea kweli kweli. Basi tupate historia fupi ya huyu jamaa Rota. Rota ana masters degree, ni accountant na alikuwa ameajiliwa katika kampuni kubwa tu. Sasa siku hii ya leo alikuwa ameenda ofisini kwake, sasa akawa ameitwa na bosi wake. Basi jamaa huyu ndio kwenda kumsikiliza bosi wake anataka kumwambia nini. Sasa bosi wa Lota anaitwa Mr. Bayo. Mr. Bayo akamwambia Lota kwamba amsaidie kufanya wizi mdogo tu. Ehe, sasa huyu jamaa ni accountant, kwa hiyo ana uwezo wa kufanya wizi na hawa wakatengeneza pesa kubwa sana. Sasa Rota akamwambia bosi wake kwamba yeye hawezi kufanya wizi, hawezi kabisa kushiriki kumsaidia kufanya huo wizi. Japokuwa huyu bosi alimshawishi sana Rota afanye huo wizi, atampa tipo, atampa pesa na atampoza, wala sijali. Lakini Rota alikataa kata kata. Majibu haya hayakumpendeza kabisa bosi wake. Rota amerejea nyumbani lakini hayuko katika hali nzuri kabisa, yani ni mnyonge. Sasa Rota ana mke wake anaitwa Oma. Sasa huyu bibi akamuuliza mume wake kulikoni, mbona yuko katika hali hii? Ndiyo huyu jamaa kutoa barua na kumpatia mke wake. Huyu jamaa bana amefukuzwa kazi. Bosi kakasirika baada ya Rota kumkatalia kufanya wizi. Basi mkewe alipoisoma hii barua wala hakupaniki, akamwambia mume wake chakula kiko tayari, hivi umeisoma hata hiyo barua yenyewe? Basi huyu mwanamke akamwambia mume wake kwamba wamwamini Mungu, Mungu wanaomtumikia hawawezi kuwaacha hata siku moja. Na akamwambia hata hivyo, mimi bado ninafanya kazi na ninapokea mshahara, basi mshahara wangu utatusaidia kutusogeza. Aisee, huyu ni mke mwema kweli kweli. Angekuwa mwanamke mwingine basi angeanza kumlaumu mume wake na kuanza kumwambia maneno ambayo si sahihi kabisa. Na huyu jamaa kama amemwelezea situation nzima mpaka kupelekea yeye kufukuzwa kazi. Huyu jamaa alikasirika kweli kweli na kuumia sana kwa sababu amefukuzwa kazi, sio fair kabisa, yani hajafanya makosa yoyote na akafukuzwa kazi. Basi mke huyu alisimama kama mke mwema na kumtia moyo mumewe na akamwambia asikate tamaa. Lota akaanza kupambana na kutengeneza CV kwa ajili ya kutafuta kazi. Basi jamaa huyu alipambana kweli kweli na kupata baadhi ya interviews tofauti tofauti, lakini ubaya ni kwamba aliyekuwa bosi wake ameandika na amesema mambo mabaya sana kumuhusu Rota, hivyo ilikuwa ni kama kikwazo kwake, hivyo hawezi kupata kazi sehemu yoyote ile. Bosi wake wa zamani amemchafulia kabisa CV. Hata akamwambia mke wake kila kitu ambacho kinamkuta sasa hivi kwamba hawezi kupata kazi wala kuajiliwa sehemu yoyote ile kutokana na bosi wake kumharibia. Basi mkewe akamwambia kwamba anaweza kurejea katika kazi yake ya zamani. Huyu mshikaji kabla kabisa ya kupata kazi ya ofisini na kupata masters degree alikuwa akiuza nguo minadani huko. Basi mke huyu akamwambia anaweza akarudi huko akafanya biashara hizo ndogo ndogo na Mungu atamsaidia atainuka tena. Basi huyu mshikaji akamwambia mke wake, hapana, siwezi kurudi huko nyuma, mimi nina masters degree na inawezekanaje mimi nianze kwenda kuuza mitumba? Basi mke huyu akamwambia mume wake, hakuna namna, sasa utabaki hivi hivi nyumbani. Nyakati za usiku, Rota akiwa amejifikiria sana kwa muda mrefu, akamhabarisha mke wake kwamba yuko tayari kurudi sokoni na kuanza kuuza mitumba. Basi mkewe akafurahi sana na kumwambia, mume wangu, haya ni maamuzi mazuri. Yaani, naanzaje mke wangu kurudi tena sokoni kufanya kazi ya mitumba? Inawezekana mume wangu, usijali, nitakupa pesa. Basi huyu mke wake Rota akatoa pesa yake ambayo alikuwa akiisevu kwa muda mrefu sana na kumkabidhi mume wake atumie kama mtaji. Basi jamaa huyu alimshukuru sana mke wake. Rota na mkewe wakawa wanashirikiana kwa pamoja Kutengeneza bidhaa, kupiga pasi, kutengeneza mifuko. Sasa huyu jamaa akawa amejibrand kwa sababu yeye ni msomi, basi hiyo mitumba yake anataka aifanye ikiwa classic sana. Huyu jamaa akaanza sasa kurudi sokoni na kuanza kuuza mashati. Sasa hapa ndiyo sehemu ya kwanza kabisa tulipoanzia. Basi bana, jamaa huyu yuko hapa na biga debe, anaita wateja waje wanunue, lakini ndio hivyo, wateja hawakuja kabisa kununua nguo siku hii ya leo. Siku nyingine tena huyu jamaa akawa ameenda sokoni na kuanza kuuza mashati yake, akapata mteja kweli. Huyu mteja akawa anaangalia bidhaa, lakini huyu mteja akawa anataja bei ndogo kweli kweli, yani ni bei ya hasara. Akawa anamwambia ongeza ongeza kidogo. Basi huyu jamaa alikata kata kata kuongeza bei, basi ilimpa hasira kweli kweli Lota na kupandwa na hasira. Aisee, biashara imekuwa ngumu kweli kweli. Hivi ushawahi kuuza vitu barabarani unapigwa na jua, hali yake jinsi ilivyo? Aisee, huyu jamaa aliumia kweli kweli yani. Lota yuko na mkewe hapa sasa. Oma akaa anamuuliza mumewe, biashara imeendaje siku hii ya leo? Basi mshikaji akamwambia mke wake kwamba biashara ni mbaya, biashara bado sio nzuri. Ndipo huyo Oma akamwambia mume wake, kwa nini usibadilishe strategy eh? Uende katika makampuni ambayo ulishawahi kufanya nao kazi zamani, uende ukawapelekee mashati, upeleke huko, kwa sababu mashati yako umeyabrand vizuri, mtumba ambao uko classic, utapata pesa nzuri huko kuliko kwenda barabarani huko, maana watu wengi wanaofanya kazi maofisini wanachoka kwenda kutafuta manguo, kwa hiyo utakuwa umewarahisishia kazi. Basi huyu mshikaji akaona ni wazo zuri kabisa mke wake ambalo amesuggest. Siku inayofuata huyu mshikaji alifata ushauri wa mke wake, akawa ameenda katika kampuni hii ambayo alishawahi kufanya nao kazi zamani. Sasa wakati amepanda lifti, kuna mshikaji akawa ameingia kwenye lifti hapa, akamsifia Lota kwamba shati lake ni zuri sana, akamwambia kweli ninauza mimi mwenyewe ninauza mashati. Basi huyu mshikaji akamwambia oh, basi huyu jamaa akamwambieje, mimi nina mashati chini kwenye gari langu, twende nikakuonyeshe. Basi ndivyo hivi ilivyokuwa. Lota akamchukua huyu mshikaji mpaka sehemu ambapo amepaki gari lake na kuanza kumuonyesha bidhaa zake, na ni kweli huyu mshikaji alinunua mashati. Biashara ilienda poa kweli kweli. Basi huyu jamaa akawa anaendelea kupeleka mashati katika hii kampuni hapa. Kila siku wateja wakawa wanazidi kuongezeka. Kwa kuwa Lota alikuwa na mashati mazuri, basi wafanyakazi katika hii kampuni wakawa wanaambizana, wakawa wanajazana kweli kweli yani. Sasa aliyekuwa bosi wa Lota, Mr. Bayo, alikuwa amemaliza kufanya biashara yake hapa, akawa ameuliza pale kuna nini? Mbona kuna watu wengi? Ah, pale kuna mtu anatuuzia mashati, ana mashati mazuri sana, unaweza kwenda kuangalia. Basi huyu Mr. Bayo akamwambia basi sawa, acha mimi nikajiangalizie mwenyewe, huenda nikapata shati zuri. Basi huyu Mr. Bayo wakati amesogea hapa akagundua kwamba ni Lota, akasema he, naona sasa hivi unauza mitumba, kutoka kuwa accountant mpaka kumuuza mashati, ni aibu gani hii eh? Aya, wacha nikuache ufanye kazi zako za mitumba, mimi acha niende zangu kwenda kwenye kazi yangu ya maana, watu na kazi zetu. Basi Mr. Bayo akaondoka zake. Lota hakuongea chochote, alikaa tu kimya. Leo Oma amemsindikiza mumewe kazini kwake hapa. Huyu jamaa gari lake ndiyo ofisi yake. Sasa anauza kweli kweli, yani akaa anamwambia mke wake wazo lake limesaidia sana, yani anapata wateja wengi na anatengeneza faida kubwa. Sasa Oma akamwambia mume wake kwamba amepata mkopo kazini kwake, hivyo anataka achukue huo mkopo na kumpa mume wake afungue ofisi. Basi ilikuwa habari njema kweli kweli. Lota alimshukuru sana mke wake.
Lota na mkewe wakafanikiwa kufungua ofisi kubwa sana ambayo inauza suti, nguo zote nzuri za kiume, wanasafirisha hadi nchini Uingereza. Hivyo ni brand ambayo imekuwa kwelikweli yani. Sasa huyu jamaa akawa anamshukuru sana mke wake na akamwambia kabisa, bila wewe sijui kama ningefika hapa. Nashukuru sana kwa kuwa mke mwema. Basi wawili hao wakajipongeza kwa mafanikio waliopata. Sasa leo hii Mr. Bayo amefika hapa katika hii kampuni ya mavazi, anaenda kufanya interview. Sasa huyu Mr. Bayo yuko zake amekaa kwa ajili ya interview. Sasa mtu ambaye anakuja ni Lota. Lota akashangaa inakuweje bosi wake wa zamani yuko hapa kwa ajili ya kufanya interview, lakini akavunga akaketi na kuanza kuongea na huyu Mr. Bayo, akamuuliza kulikoni, kwa nini uko hapa na najua kama umekuja kwa ajili ya interview, imekuweje? Ndiyo Mr. Bayo kujieleza kwamba kwa sababu alikuwa anafanya wizi katika ile kampuni, basi akaja akakamatwa, kwa hiyo ikapelekea yeye kufukuzwa kazi. Akajieleza hivi sasa. Lota akamwambia Mr. Bayo, mimi siwezi kukuajiri katika hii kampuni yangu, najua uwezo wako kielimu ni uko vizuri, lakini siwezi kuharibu kampuni yangu kuajiri mtu kama wewe. Huyu jamaa ni mwizi, ni mwizi kabisa. Sasa Mr. Bayo akamwomba msamaha Rota kwamba anajua alimkosea huko zamani, lakini amsamehe kwa sababu sasa hivi hali ni mbaya kwelikweli, ampe hata kazi ndogo kabisa ambayo ni ya chini kabisa, kwa sababu hali yake kwa sasa anahitaji sana pesa. Lakini Lota akamwambia siwezi kukupa kazi yoyote. Basi ndivyo ilivyokuwa. Huyu Mr. Bayo akaondoka zake. Unaambiwa usimdharau mtu yoyote katika haya maisha, hujui atakuja kuwa mtu gani huko mbeleni. Maisha ni kupanda na kushuka, na wanasema aliyekuwa juu mgoje chini. Basi movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Na kupenda sana. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo. Kwa heri.